Kwa hiyo Ambua, we ni
Oh yeah.
To noma sana.
miongoni mwa watu ambao umefanikiwa kula chakula alichokipika Chidi Benz.
Noma sana, noma sana. Si zaidi ya mara moja.
Okay.
Na sababu Chidi alikuwa ni miongoni mwa rappers ambao nawakubali wakati mimi naingia kwenye tasnia.
Okay.
Kwa hivyo na yeye alikuwa anajua kabisa udugu mimi ananikubali sana. Kwa hiyo alinipa ile heshima.
Yeah.
Yeah man.
Umeelewa kwamba anajua huyu ananikubali sana. Kwa hiyo chafu yangu hewa.
Chafu yangu huyu. Yeah man. Yeah.
Kwa hiyo muda mwingi mimi nilikuwa napita Ilala pale, na baada ya kuanza kazi nilikuwa nafanya naye kazi na kituo ambacho mimi nilikuwa nafanya kazi, mwisho wa siku na yeye pia akawa anafanya kazi.
Yeah. Yeah. Yeah man. By the way, hizo ni revolution pia kwa wasanii wa hip hop kuwa na official TV show ambayo inaonyesha lifestyle tu.
Alikuwa na show yake ya TV.
Na hiyo ilikuwa inaonyesha ni ukuaji wa namna gani kwa mwana kwamba alikuwa hawazi hapa. Hivyo vitu tunaviona wanafanywa kina TI.
Oh yeah.
Jana tu, yani jana nimeona 2 Chainz rapper wa Marekani, naye ndo ameanza hiyo, anaelezea maisha yake, show yake official kabisa. So Chidi Benz amefanya hivyo before hata Wanyamwezi. Kwa ni kitu ambacho noma kabisa.
Napendeza.
Nafurahi mimi pia kuona amerudi vile, na natamani pia kuona anarudi 100% na kwenye mziki pia.
Noma sana. Na watu ambao watakuwa na furaha zaidi ni mama yake mzazi.
Ah, kabisa.
Okay.
Kwa sababu mama yake amepambana sana kuhakikisha Chidi anakuwa vile alivyo.
Yeah.
Unaelewa? Sababu Chidi alikuwa famasiara.
Chuma.
King
Chuma.
Chuma na timu ya watu
Kong.
Yeah man.
imemzunguka brother.
Yeah man.
Unaelewa?
Oh yeah.
Yeah.
Akitoka bara hapa na milioni, hapa na milioni, mfuko wa nyuma hapa mna samna 500,000.
Ah? Nimewahi kupiga story na Frasha.
Vipi bwana?
Yeah, Frasha.
Frasha kutoka Kenya. Frasha mi mkale.
Ndio.
Yeah, jamaa wa P-Unit anasema kwanza kare idea hadi wakasema huyu demu mkare waliitoa kwa Chidi Benz baada ya kwamba walimtafuta kwa muda mrefu, umenelewa, ikabidi AY awape hiyo connection kwamba yeye huyu jamaa yuko hapa, nyie mkidondoka Bongo mimi naweza nikawaelekeza hadi maeneo ambayo yanapatikana vitu kama hivyo.
Okay.
So anakuambia jamaa walivyokuja Tanzania wakamtafuta sana Chidi Benz mambo ya Ilala na wapi na wapi. So day wanaonana naye kwenye stories za hapa na pale, akawa kapita mama fulani hivi kidogo yuko sawa. Chidi akasema unaona watoto wa kare Bongo, yani unajua kuna watoto noma. Kwa hiyo mwana anakuambia idea ya maisha ni mwangu sijamwona mkare ilikuwa kwa Chidi Benz, lakini wanakiri kupata shida kumpata Chidi kwa sababu ya ukubwa aliokuwa nao.
Ah, bado, asante sana.
Wao walikuwa wakubwa pia, lakini wanasema ilikuwa ni noma kupata nafasi tu ya kuongea na Chidi, ila nafasi walivyoipata kuongea na Chidi wakaja kugundua mbona kama Mnyamwezi ana noma, lakini kuna watu ndio wanaweka vipengele tu hapa katikati ili iwe shida exactly kukutana naye.
Yeah. Vipengele viko kuanzia zamani, eh?
Lakini mwana ambaye yuko clean hearted, anakubalika na watu na alikuwa anapenda watu pia. By then wakati alikuwa ashikiki.
Oh yeah. Oh.
Yeah man.
Haya bwana, sasa leo box letu tumelidedicate kwake. Tunataka wewe ambaye watusikiliza sasa hivi utuambie unatamani comeback ya Chidi Benz iwe vipi? Ni peke yake, ashirikishe mtu, album ama EP?
Barajua baraka rajua kara. Chidi Abdullah.
Chidi.
Tumekaa kadhaa na matem kadhaa.
Chuma.
Hey, hey, hatari ile basi yake.
Sasa hicho ninachokwambia, hiyo ngoma unayoimba, hizo mbanga za kumtafuta sio ya nini, ilikuwa ni kwa ajili ya hilo goma.
Yeah. Na nakwambia alienda, alikuwa hayuko na plans za kushoot hiyo ngoma kabisa. Alienda kwa ajili ya shughuli nyingine.
Okay.
Kwa akaambiwa okay, so sasa hii unaweza ukafanya, akachip in brother.
Mwingi kaudu.
Chidi Boss.
Life rhymes coming to coming toto juicy.
Unajua kuna level ukiwa umefika, kuna baadhi ya vitu kwako sio issue.
Da.
Big position.
Ila kuna level kama hujafikia, kuna vitu kwako inakuwa ni kipengele. Kwa hiyo ukishakuwa na exposure, unajua kabisa mimi na uwezo wa kufanya kitu fulani, ni rahisi tu kwa bless watu wengine wenye uhitaji na uwezo wako. So mi kiukweli natamani vitu vyangu. Yaani kama ni comeback la Chidi Benz, mi kuna mkwabo fulani nauona kabisa, ule ukifanyika noma.
Tupigie sasa hivi kupitia 0777644446 tuambie comeback ya Chidi Benz unatamani iwe vipi?
Noma.
Awe ameimba peke yake, awe amemshirikisha msanii, na nani unafikiri ataweza kufit zaidi, atoe EP ama atoe album? Wapi ambapo unahisi comeback yake utamfaidi vizuri sana, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu alikuwa haonekani kwenye interview. Nakumbuka kuna wakati tulisema kwamba atakuja na ile ngoma ambayo yuko
Noma sana.
Na chila.
na Qchilla, ambayo bonge moja ya ngoma na yenyewe kali sana.
Yeah. Jamani, jamani.
Tukasema tutapata nafasi ya kumuona, lakini nafikiri alikuwa katika wakati huo kujireform Kukaa vizuri na hakika amekaa vizuri.
Exactly.
Yeah, he's looking.
Noma sana, noma sana.
Ni lifestyle like juzi, mwingi
Na tuendelee kuomba Mungu,
Yeah.
kauduvi na rhymes quality kama mtoto juzi, msuzi like a
ila kuna maongezi fulani hivi niko nayo na mwanetu fulani, inawezekana tukapata ugeni fulani hivi mzito.
Okay.
Yeah, ya Chidi na
Bye.
kujenga na jacuzzi
waliomwezesha kwa vile mambo yakikaa sawa ya bana.
Ah.
So let's wait. Yeah, noma kabisa.
vita
Mimi nimefurahi sana kwa sababu naona kabisa ni kama mwana karudi vile. Kuna maunyama fulani nilikuwa na ya miss. Unajua melody, kuna melodic rappers ambao tuko nao Bongo sasa hivi wanafanya poa.
bado ma MC wana diss tena kwa kujikusanya.
Umenielewa?
After me hakuna anayemweza Chiku kwa kuchana. Style zenu zile
Ndio.
Eh.
zile, style pia zile zile, sera zenu mi mgomvi, nia yenu mi nisile.
Eh. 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 Eh.
Hata redio zinahama makazi, ubora ukipanda, bado tumeganda na uzee wa propaganda.
Mhm. Mhm.
Wengi hamna hata vibanda, but cheki mnavyotamba nao magari mnayonunua mnatamani wa vibanda. Yani anakwambiaje?
Eh.
Mnatamani stori zenu zile zile, style pia zile zile, sera zenu mi mgomvi, ma kila siku chini mkono ufidi, yani stori ndo zile zile, nia yenu mi nisile.
Mm. Mm. Si yale yale. Eh. Eh.
Hata redio zinahama makazi, ubora ukipanda.
Okay, of course.
Yaani kwa jinsi mlikuwa mna studio zenu ziko sehemu fulani, sasa hivi mmejipata, mmeondoka.
Eh. Wale jamani,
Wale wanaambiwa wakati huo hata redio zinahama makazi, ubora ukipanda, bado tu mmeganda na uzee wa propaganda.
Na sio redio tu, hata hawana kitaa.
Jamani,
Mtu akijipata vizuri ile geto la 70,000 anahama anaenda lalaki.
anawachana wengi, hamna hata vibanda, but cheki mnavyotamba.
Ah. Kama baba nyinyi ndo mmeweza mmewapatia.
Alafu anambia nao magari mlioyanunua mnatamani yawe kibanda.
Eh. Mlale.
Umo umo shughuli zenu zote mfanye
Oh,
Ndio umo.
umo umo.
tuinuani usafiri lakini pia na makazi.
Sasa kwa nini jamani?
Ah, sasa ndio hip hop.
Sawa sawa.
Hatari.
Mnataka nifanyeje?
Nataka upokee simu. Watu watuambie kama nilivyokueleza, unatamani Chidi afanye kitu gani, comeback yake iwe ya namna gani, iwe vipi?
Wapige.
0777644446. Sema nasi, sisi tuko hapa kwa ajili ya kusema nawe.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.